Waheshimiwa Tanzania na waandishi wa habari kwa ujumla, katika nchi yetu kwa sasa kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea ikiwemo watu mbalimbali kuweza kutekwa, jambo ambalo linazua hofu na taharuki katika taifa letu. Na mara zote utekaji umekuwa ukifanyika hasa hasa kwa vijana. Kwa hiyo katika taifa ambalo vijana ndio nguvu kazi inayotegemewa, vijana wanaanza kutekwa, maana yake ni kwamba nguvu kazi ya taifa iko hatarini. Kwa misingi hiyo, vile vile ukiachilia mbali mambo mengine, katika nyakati ambazo taifa letu linaelekea kwenye uchaguzi, hata kama sisi tumesema kuna no reform no election, vyovyote vile uchaguzi utafanyika. Mazingira hayo hayo kunakuwa na utekaji hasa kwa vijana, wengi wakiwa ni vijana wa upinzani. Inatuma ujumbe kwamba kama wewe ni mpinzani na una maono ya kisiasa, inabidi uingiwe ubaridi au uwe na hofu kwamba muda wowote unaweza katekwa. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, katika jimbo la Misungwi kumekuwa na mlolongo wa matukio kadha wa kadha utekaji, ambapo kimsingi hata mimi mwenyewe alishawahi kunikuta mwaka 2020 tarehe 25 ya mwezi wa 8 2020, siku nikiwa narudisha fomu, nilinusulika kutekwa katikati ya majengo ya halmashauri ya wilaya ya Misungwi, jambo ambalo lilikuwa na mwendelezo wake. Kuna kina mama jimbo la Misungwi walishapotea kata hiyo hiyo ambayo Amani Manengelo anatoka, kata ya Misasi. Kwa hiyo katika mazingira hayo, mwaka jana penyewe nikiwa katika operesheni ya kuandaa wagombea na utaratibu wa ujazaji wa fomu na hatimaye uchukuaji wa fomu wagombea jimbo la Misungwi, kuna baadhi ya wagombea wetu walitekwa. Ukiingia kwenye akaunti ya Twitter ya kwangu mimi na baadhi ya watu ambao wanatumia Twitter, utaona kabisa kwamba kuna watu tuliwaposti au kuna gari tuliposti ambalo kimsingi lilikuwa limeteka wagombea wetu. Baada ya taarifa hizo kuweza kusambaa mtandaoni, hatimaye wale watekaji waliamua kuwaachia wagombea wetu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba tuko katika taifa ambalo ukiwa mpinzani unakuwa uko katika hatari ya kutekwa. Kwa mantiki hiyo, kwa vile mimi ni mbunge wa bunge la wananchi kupitia jimbo la Misungwi, ambako kimsingi matukio ya utekaji yamekuwa yakifanyika kwa muda mrefu sana, yamekuwa yana historia nyingi sana, ikiwemo na mimi mwenyewe nilinusurika kutekwa. Hivyo ninataka niwaeleze Watanzania, tunazo taarifa kadhaa juu ya haya matukio ya utekaji. Kwa mimi binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti na Watanzania wote, nataka niulize swali kwa Alexander Pastori Mnyeti, yuko wapi Amani Manengelo? Wakati Dalali Shibiriti akiwa mbunge, wakati Chazi Kitwanga Mawe Matatu akiwa mbunge, hatujawahi kuwa na matukio ya hovyo kama hayo ambayo yanafanyika katika jimbo la Misungwi. Nataka nimuulize Pastori Alexander Mnyeti, yuko wapi Amani Manengelo? Mengine Mheshimiwa Mwenyekiti tutazungumza, lakini kwa hatua ya awali sisi tuna sehemu ya kuanzia, kwa sababu matukio kama haya yamekuwa yakifanyika na tunaweza tukawa na supporting fact. Yuko wapi Amani Manengelo? Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana uzungumze na waandishi wa habari. Waandishi wa habari karibuni sana. Asante sana.
Ya, ndugu zangu waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Deogratius Mahinyila, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa CHADEMA Taifa, na nikushukuru sana afisa habari wa kanda yetu ya Pwani, wa baraza letu la vijana kanda ya Pwani, lakini pia nikushukuru Mheshimiwa Shija Shibeshi, mbunge wa Bunge la Wananchi kutokea jimbo la Misungwi. Ndugu zangu wanahabari, kwanza niwashukuruni kwa kuitikia wito huu wa kuja. Tuliwaita ili kuzungumza mambo kadhaa, na kama ambavyo wenzangu wamesema, jambo mahususi ambalo tumewaita ya kuzungumza na wananchi, kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu waandishi wa habari ni kuhusiana na tamko letu sisi Baraza la Vijana wa CHADEMA kuhusu kutekwa kwa katibu mkuu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza anaitwa Amani Manengelo, lakini pia ni kuzungumzia kiujumla hali ya usalama kwa vijana ndani ya taifa letu. Kama ambavyo mmekuwa mkifahamu, yamekuwepo matukio mengi ya utekaji na vijana kupotea kwenye taifa letu. Kwa hiyo hilo ni jambo mahususi ambalo tulitamani leo kuzungumza na Watanzania kupitia uandishi wa habari. Sasa kabla sijaenda mbele, naomba kwanza kidogo nielezee historia fupi au nitoe maelezo mafupi ya ili tukio la kutekwa kwa katibu wetu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza. Kama ambavyo itakumbukwa mara kadhaa kupitia viongozi wa chama chetu, kwa maana ya viongozi wa baraza na viongozi wa chama mkoa wa Mwanza na kanda ya Victoria, wameeleza kwa umma kupitia vyombo vya habari kwenye mitandao ya kijamii kuhusu taarifa za kutekwa huyu katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza anaitwa Amani Manengelo, na taarifa hizi zilianza kuelezwa hapo nyuma na zinadai kwamba tarehe 14 mwezi wa pili maeneo ya Line Polisi, Old Misungwi, wilaya ya Misungwi na mkoa wa Mwanza, ndio siku ambayo katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza Amani Manengelo alipotea. Sasa ni muhimu tukarudia kwamba kisa hiki au tukio hili lilitokeaje, ndugu zangu waandishi wa habari. Na kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba mkasa wa utekaji wa Amani au tukio hili lilianza kwa rafiki wa kike wa Amani Manengelo, na kwa mantiki ya mazungumzo haya naomba nitamtambua kwa jina la P, huyu rafiki wa kike wa Amani Manengelo. Yeye ni mkazi wa kijiji cha Old Misungwi, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza, na yeye anafanya kazi ya ususi. Hiyo tarehe 14 mwezi wa pili, majira ya saa 9 alasiri ya tarehe hiyo, huyu binti anaitwa, ambaye nimesema tutamtambua kwa jina la P kwa leo, alipokea simu kutoka kwa binti ambaye yeye hamfahamu, kwa mdada mmoja ambaye yeye hamfahamu, na alimpigia simu, alimwambia kwamba anahitaji huduma ya kusukwa, huduma ya ususi, kwa sababu huyu P yeye alikuwa anatoa huduma ya kusuka. Kwa hiyo alipigiwa simu na mteja akamwambia kwamba nahitaji kuja hapo nyumbani kwako ili uweze kunisuka, na wakakubaliana bei. Akamwambia mimi biashara hiyo au kazi hiyo huwa naifanya kwa kichwa kimoja kwa shilingi 8,000. Kwa hiyo huyu pia akawa ameahidiwa na huyo mteja kwamba muda sio mrefu atafika kuja kupata hiyo huduma. Na baada ya muda kidogo huyu mteja aliyempigia simu huyo P ambaye ni rafiki yake na katibu wetu Amani Manengelo alifika eneo lile, na hakuwa peke yake, walikuwa wawili, walikuja kwenye usafiri wa pikipiki kwa almaarufu kama bodaboda. Walipofika walimkuta huyu pia akiendelea kumsuka mtu mwingine. Kwa hiyo wakasubiri, na mara baada ya P kumaliza kusuka huyo mteja mwingine aliyekuwepo naye, akawaambia sasa na wewe zamu yako imefika ya wewe kusukwa. Yule mteja ambaye alikuwa amefika pale akamwambia P kwamba mimi sihitaji hiyo huduma ya kusuka. Cha zaidi nimekuja kwako au tumekuja hapa kwako kwa sababu tunamtafuta mtu ambaye anaitwa Amani Manengelo, na kwa sababu wao walikuwa wanajua P na Amani Manengelo walikuwa na mawasiliano. Kwa hiyo akamwambia tumekuja kwako tunamhitaji mtu anaitwa Amani Manengelo. Yeye alitumiwa pesa, huyo Amani Manengelo alitumiwa pesa kiasi cha shilingi milioni 5 kimakosa, hivyo wanamtaka huyo Amani wampate na ili azirejeshe hizo pesa. Sasa kabla P hajajibu chochote, wakawa wameongezeka wanaume wengine wawili kwenye eneo lile, wakamvuta P ndani kwenye chumba chake ambacho anafanyia hiyo kazi yake ya ususi, wakamfunga pingu na kumuonesha bunduki, wakimwambia kwamba walimuonyesha silaha ya moto kwa maana ya bunduki, wakamtisha na wakamueleza kwamba afuate maelekezo atakayompatia, na asipofuata maelekezo hayo watamuua au watamfanyia kitendo chochote ambacho kitamfanya yeye apoteze maisha yake. Kwa hiyo wakampa amri kwamba ampigie simu Amani Manengelo, kwa sababu wanafahamu kwamba P na Amani Manengelo ni watu ambao ni marafiki na watu walio karibu. Kwa hiyo akampa maelekezo kwamba ampigie simu Amani Manengelo, na muda huo tayari ilikuwa imeshafika majira ya saa 11 za jioni. Pia alimpigia simu Amani Manengelo, akampata hewani na akamueleza kwamba kuna dharura hapa nyumbani kwangu, naomba ufike haraka ili tuone namna ya kutatua.
Sasa kwa sababu Amani pia alikuwa kazini, Amani anajishughulisha na shughuli za ujenzi na kuweka vigae hizi marumaru na kadhalika. Amani baada ya kusikia taarifa ya P kwamba anapaswa kufika nyumbani kwa haraka, akamwambia mimi nimebanwa na majukumu, lakini nitajitahidi nifike kwa muda fulani. Na muda huu Amani alikuwa anaendelea na hiyo kazi yake kwenye eneo linaitwa Mtakuja, mtaa unaitwa Mtakuja pale Misungwi. Sasa na kutokana na kubanwa na kazi, Amani alishindwa kufika muda huo hilo eneo ambalo pia alikuwa amemuita kwenda kutatua hiyo changamoto ambayo yule rafiki yake wa kike alisema yuko nayo. Sasa Amani aliendelea na kazi yake na mpaka ilipofika majira ya saa 2 akawa amerudi nyumbani kwake. Na Amani pia amekuwa akiishi na rafiki yake anaitwa Thomas Petro. Kwa alivyorudi nyumbani kwake kwa majira ya saa 2 akamkuta rafiki yake Thomas Petro, akamueleza kwamba nilipokea simu ya P muda fulani jioni ya leo akiniambia anayo shida pale nyumbani kwake. Kwa alikuwa akinitaka niende kumwangalia na kumsaidia kutatua shida hiyo. Kwa hiyo muda huu mimi nitaenda nyumbani kwa P ili nikaone kuna shida gani. Kwa hiyo alimwaga rafiki yake majira ya saa 1 kuelekea saa 2, na saa 2 akawa amefika kule nyumbani kwa P. Na Amani alivyofika hapo kwa P ndo ukawa mwisho wake wa kuonekana, kwa sababu toka hayo majira ya saa 9 walipofika watu wale ambao walikuwa wanahitaji huduma ya kusukwa, kwa maana ya wale wakina dada wawili na baadaye kuongezeka wale wanaume wengine wawili ambao walikuwa wana mitutu ya bunduki. Mara baada ya Amani Manengelo, katibu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza, kufika pale, ukawa ndo mwisho wa Amani Manengelo kuonekanika uraiani. Wakamchukua watu hao na kutokomea ambako hakujulikani mpaka leo. Kwa hiyo niliona kabla hatujasema mambo mengine yoyote, nielezee kwa kifupi namna ambavyo tukio la kupotea na kutekwa kwa katibu wetu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza Amani Manengelo lilitokea, kwa maana ya kwamba alipofika hapo kwa nyumbani kwa P ndio kawa mwisho wake wa kuonekana, kwa sababu watu hao walimchukua na kutokomea kusikojulikana. Licha ya kwamba familia ya Amani na viongozi wa chama walienda kwenye vituo vya polisi mbalimbali ndani ya Misungwi na mkoa wa Mwanza kiujumla, haijawahi kubainika wala kupokea taarifa zozote kwamba Amani Manengelo anashikiliwa aidha kwenye kituo gani cha polisi hadi hii leo. Sasa ndugu waandishi wa habari, mara baada ya tukio hili kutokea na hizo taarifa kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kuripotiwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, alikaririwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Februari 18 mwaka 2025 akiwaalika viongozi wetu, kwa maana ya viongozi wa Baraza la Vijana wa CHADEMA, viongozi wa chama mkoa wa Mwanza na kanda ya Victoria, kwamba wafike ofisini kwake kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kuzungumza na kutafuta suluhu ya ni wapi alipo Amani Manengelo na nini kitafanyika ili aweze kupatikanika. Na kwenye vikao hivyo walikuwa wakijumuishwa pia jeshi la polisi na kadhaa, zaidi ya vikao viwili vitatu vimekaliwa kupitia pande hizo nilizozitaja kuhusu kutafuta suluhu ya alipo na alipo Amani Manengelo. Na kikao cha mwisho kilikuwa kikao cha tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025. Tulishuhudia viongozi wetu wa BAVICHA, viongozi wetu walipofika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, walikamatwa na jeshi la polisi, wakawekwa lock up, na bahati nzuri baadaye wakaachiwa na kwenda kuendelea kikao na mkuu wa mkoa. Na mara zote mkuu wa mkoa amekuwa akisema hadharani kwamba jambo hili linafanyiwa kazi na Amani Manengelo atapatikana. Kwa hiyo mpaka sasa ahadi tulionayo au hatua ambazo zimekuwa zikisemwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza na tuseme na serikali ni kwamba ahadi tulionayo kama BAVICHA na kama chama na pamoja na ndugu zake na Amani Manengelo ni kwamba Amani Manengelo atapatikana kwa kauli ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sasa leo mwezi wa pili mwaka 2025 zimetimia siku 18 toka siku aliyotekwa na kupotea katibu wetu Amani Manengelo huko Misungwi mkoa wa Mwanza. Ni maoni yetu kwamba kwa namna tulivyofuatilia swala hili ndani ya siku hizi 18 na kwa kuzingatia kauli na vikao ambavyo viongozi wenzetu wa BAVICHA mkoa wa Mwanza na kanda ya Victoria wamevifanya na mkuu wa mkoa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, sisi binafsi kuna maswali tunajiuliza, na maswali haya tunawaalika pia Watanzania na wenyewe wajiulize kuhusu maswali haya. Lakini pia maswali haya tunatamani kabisa kabisa jeshi la polisi na serikali watujibu ya maswali haya. Yako mambo ambayo sisi tunaamini kwamba yatakuwa ni kweli. Kwa hiyo nawaalika Watanzania kujiuliza maswali haya, na tunalitaka jeshi la polisi litujibu maswali haya kwa sababu maswali haya ni maswali ambayo yasipopatiwa majibu, viko vitu wa Tanzania, viko vitu BAVICHA, viko vitu sisi wanachadema tunaamini ndo uhalisia wa haya mambo yanavyoendelea kuhusiana na utekaji na kupotezwa kwa watu. Swali la kwanza, jambo hili la Amani Manengelo kutekwa, tunajiuliza kwa kuwa hawa watu waliomkamata Amani Manengelo walikuwa na silaha, wamefika saa alasiri, walikuwa wana silaha, walikuwa wana bunduki, walikuwa na pingu, na wamekaa muda wa masaa zaidi ya 3-4 hayo pale nyumbani kwa P wakimsubiri Amani afike. Je, hii haitoshi kuamini kwa ujasiri walionao watekaji hawa wanaochukua zaidi ya masaa 4 wanamsubiri kijana wa Kitanzania, wanamsubiri raia wa Tanzania aje wamchukue? Kwa ujasiri huu watu hawa waliouonesha wa kukaa masaa haya mengi, hautoshi kuamini kwamba watu hawa wana mahusiano na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hasa hasa jeshi la polisi? Hii haitoshi kuamini hivyo? Hilo ni swali la kwanza tunajiuliza. Swali la pili, hawa watu wanaomiliki silaha, bunduki kwenye taifa hili, wakatembea nazo mitaani, wakamiliki na pingu, wakamkamata kijana na kupotea naye kwa siku, leo ni siku ya 18. Ndugu jamaa na marafiki wasijue mtu huyu amepelekwa wapi. Je, hawa watu watakuwa ni wakina nani? Ni majambazi? Ni majambazi gani ambao polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama visiwafahamu? Wakatembea mitaani, wana mabunduki, wana pingu, wakana ujasiri wa kukaa muda wote tuliosema. Hawa ni majambazi gani? Na kama polisi hawatupatii majibu ya kwamba hawa ni watu, hawa ni majambazi wa wapi? Polisi mnataka kuiambia nini dunia kuhusu hali ya usalama ndani ya taifa letu? Yaani kwamba awepo tu mtu anatembea na mabunduki, anatembea na pingu, anakaa mahali anamsubiria mtu masaa yote tuliyoyasema, huyo mtu anafika, anamchukua, anaondoka naye. Jeshi la polisi mnataka kuiambia nini dunia kuhusu hali ya usalama kwenye taifa letu? Labda pengine sisi hatuelewi, na nyie kwa sababu mmesomea hizo kazi, mna utaalamu, mnaweza mkaa mnajua. Tusaidieni kutupa taarifa ya hali ya usalama kwenye taifa letu ni ipi, au uwezo wenu nyie pia ni upi? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, kwa kuwa kutekwa kwa Amani Manengelo sio tukio la kwanza ndani ya taifa letu kuripotiwa, wapo vijana wenzetu mamia, ziko takwimu, taarifa miezi michache iliyopita, nafikiri mwaka jana, Chama cha Mawakili Tanzania kilitoa idadi ya Watanzania ambao wametekwa na kupotea. Iko idadi kubwa sana, zaidi ya watu, kwenye taarifa ya TLS ya Chama cha Mawakili walisema wametekwa na kupotea zaidi ya watu 80. Lakini pia tunafahamu watu mbalimbali wamekuwa wakiripoti kuhusu watu kutekwa. Yako mamia ya Watanzania wanatekwa na kupotea. Sasa sisi tunajiuliza, hawa watu wote waliotekwa, sisi BAVICHA tunafahamu kiongozi wetu wa BAVICHA mkoa wa Temeke, mwenyekiti wa BAVICHA Temeke, Deusdedith Soka, mpaka leo wako wakina Jacobo Mlai, wakina Dionis Kipanya, hao wakina Chaula, hao watu wote wote wametekwa kwenye taifa letu. Sasa kwa sababu hili swala la kutekwa kwenye taifa hili limekuwa sio jambo geni, ni jambo ambalo linajitokeza na sasa hivi limemea, umekuwa kama ni utaratibu ndani ya taifa letu. Sasa kwa vile watu hawa wanaendelea kutekwa, vijana tunaendelea kutekwa kwenye taifa letu, hivi hii inatosha kutuaminisha kwamba polisi mmeshindwa kuzuia utekaji na kupotea kwa vijana wa taifa letu? Kwa nini tusiamini kwamba polisi mmeshindwa kuzuia utekaji?
Yaani polisi mtujibu, mtuambie kwamba kwa nini tusiamini kwamba mmeshindwa kuzuia utekaji kwenye taifa hili? Kwa sababu jambo hili limeendelea kuwa ni utaratibu. Kila siku watu wanatekwa, hatuoni chochote mkifanya. Leo ametekwa fulani, leo ametekwa nani, kesho pengine mtasikia mimi nimetekwa, au kesho kutwa mtasikia pengine mkasikia naibu katibu mkuu wa BAVICHA Bara Reverend Mbugi katekwa. Siku nyingine mtasikia Shija Shibeshi ametekwa. Sasa kwa nini sisi vijana hasa wa CHADEMA na vijana wa Tanzania tusiamini kwamba polisi mmeshindwa kuzuia masuala? Kwa nini tusiamini hivyo? Polisi mtujibu, tuendelee kuwa na imani na nyie kwamba mna uwezo wa kuzuia masuala ya utekaji kwenye taifa letu. Kwa nini tusiamini hivyo? Hilo lilikuwa ni swali la tatu. Swali la nne, kwa vile hadi sasa asilimia kubwa ya watu ambao wanatekwa ni vijana wa upinzani, ni vijana wa CHADEMA, watu ambao sisi BAVICHA tumekuwa tukiwaripoti na watu ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimekuwa kinawaripoti wanatekwa kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kubwa kama ambavyo nimewataja, ni vijana wanaharakati, ni vijana ambao wanapinga mambo kadhaa yanayoendelea ndani ya taifa letu. Sasa kwa kuwa wanaotekwa ni watu wenye mrengo huo wa kimageuzi na wanaiunga mkono CHADEMA, hebu tuambieni kwa nini tusiamini kwamba kutekwa kwao ni mkakati wa kupunguza ari na morali ya kisiasa kwa vijana wengine ndani ya taifa hili waogope kutekwa na kupotezwa? Kama tunaotekwa ni sisi ambao kila siku tunaikosoa serikali, kama wanaotekwa ni sisi ambao tuna mawazo tofauti na mamlaka, kwa nini tusiamini kwamba mnateka ili kupunguza ari na morali ya vijana wa kipinzani kuendelea kuikosoa serikali? Kwa nini tusiamini huu ni mkakati wa kupunguza kasi yetu ya kuwa wapinzani? Kwa nini tusiamini hivyo? Wa kufanya kazi hiyo ni nani? Yaani huyu mtu ambaye anawateka wapinzani, watu wanaoikosoa serikali, atakuwa nani kwenye taifa hili? Yaani ni nani mwingine anayechukia watu wanaoipinga serikali kama sio serikali yenyewe? Sasa tunaitaka serikali kupitia jeshi lake la polisi watuambie kwa nini sisi tusiamini? Kwa nini sisi tusitoke hadharani na tuseme serikali iache kuteka vijana wa CHADEMA? Watuambie kwa nini tusiamini kwamba wao ndo wanaoteka vijana wa kipinzani, vijana wa CHADEMA, vijana wanaoikosoa serikali. Soka alitangaza maandamano akapotea, mpaka leo hatuko naye. Soka alikuwa anafanya nini? Kwa nini tusiamini kwamba serikali inajua ni wapi alipo Soka? Mtu gani binafsi au kikundi gani kina maslahi na vijana wa CHADEMA na vijana wa upinzani kikawapoteza? Ni mtu gani huyo? Ni kikundi gani ambacho kinayo maslahi? Ni kikundi gani kinachukia watu wanaoikosoa serikali zaidi ya serikali yenyewe? Kwa tunatamani mambo haya serikali yetu na mamlaka watujibu. Polisi mtuambie, tuwajue hawa watu ambao nyinyi mnashindwa kuwafahamu kwenye taifa letu, wanaotuteka sisi vijana wa CHADEMA, wanaowateka vijana ambao wana maoni tofauti na serikali. Mambo haya tunatamani sana majibu yake na ni lazima yajibiwe. Msipojibu maswali haya na Watanzania wasipoelezwa juu ya maswali haya, mnatufanya tuamini kinyume chake. Majibu ya maswali haya yasipopatikana, tutaamini kinyume chake kwamba jeshi la polisi na serikali mnahusika kuwapoteza vijana wa upinzani. Mtusaidie sasa ili sisi tusiamini kwamba wanaofanya hivyo sio serikali. Mtuambie anayefanya hivyo ni nani? Swali la tano, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ulishatoa ahadi ya kuwa Amani Manengelo atapatikana. Mpaka leo tumesema siku ya 18 hajapatikana. Sasa hiyo kauli yako, na kama kweli wewe unayo nia ya dhati ya kuhakikisha Amani Manengelo anapatikana, hii kauli ya kwamba Amani anapatikana na siku zinakwenda hapatikani, hatuko naye, unatuambia nini kuhusu kauli yako? Je, hii kauli yako sio kwamba umeitoa ili kutupumbaza, kuwafanya vijana wa CHADEMA, wanachadema na familia, muda uende tusahau tu, tuchukulie kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakitokea? Je, hii kauli yako ni kauli ya dhati? Una nia kweli ya dhati ya kuhakikisha Amani Manengelo anapatikana?
Sasa utuambie, mkuu wa mkoa wa Mwanza, ulituambia Amani Manengelo atapatikana. Tunachotaka kukijua sisi, ili viongozi wetu wa BAVICHA na wa chama mkoa wa Mwanza waache kila siku kuja hapo ofisini kwako. Na tulikusikia kuna siku unasema maneno ya kejeli kabisa. Na nafikiri pia tutumie mkutano huu na waandishi wa habari kuambia viongozi wa umma, sio kila maneno mnapaswa kuwa mnayasema hadharani. Kuna maneno yanatukera na kuna maneno yanaibua hisia tofauti kabisa kwa watu. Unasema mnaomtafuta Amani, viongozi wa CHADEMA, njoni ofisini na nitawaandalieni na chai. Yaani watu wamempoteza ndugu yao, hawajui aliko. Hivi Mtanda angekuwa amempotea mwanao, halafu kuna kiongozi wa umma anakwambia njoni tuzungumze, nitakuta nimewaandalieni na chai. Hivi mtu aliyempoteza ndugu, hiyo nguvu ya kunywa chai yenyewe anaipata? Kwa muda mwingine mzee wetu Mtanda, nafikiri hebu toeni kauli kidogo zenye staha na kauli ambazo haziwezi kutukera. Kuna maneno tutasema tutaonekanika tunawavunjieni heshima, lakini hakuna heshima tutakayowavunjieni itakayokuwa inazidi maneno haya mnayoyasema mkiwa mmekalia vitu vya umma. Utuambie Mtanda, ulisema Amani Manengelo atapatikana, atapatikana lini? Na pengine kuanzia leo tunaweza tusije kwa utaratibu ambao tulikuja kwako. Ulisema utatupokea kwa kadri tutakavyokuja. Hizo ni kauli za vitisho na sisi hatukutishi. Ipo siku tutakuja kwa style. Na hawa Watanzania tuzidhani kila siku tu watakuwa wanatishwa kwa kauli kama za Mtanda. Kuna siku nikwambie Mtanda, Watanzania watakuja ofisini kwako, siku ambayo mimi na yeye hatuijui ni lini. Watakuja kwa staili ambayo hutakuwa na jeshi la kuwazuia hao watu. Hiyo siku ipo. Kwa hiyo tuambie Mtanda, Amani Manengelo kama ulivyotuahidi atapatikana lini? Kwa vile umetuhakikishia atapatikana, pengine unajua alipo. Ungekuwa hujui usingetuahidi kwamba atapatikana. Sasa utuambie atapatikana lini, ili tuache kila siku ya Mungu viongozi wa CHADEMA kila siku ya Mungu wanakuja ofisini kwako kumuulizia Amani Manengelo, kuhitaji mrejesho. Tumechoka kuja ofisini kwako, imefika wakati sasa utuambie Amani Manengelo atapatikana lini ili tuisubiri hiyo siku. Swali la sita na la mwisho, tunaomba kuwauliza viongozi wakuu wa serikali, tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, IGP, mkuu wa Jeshi la Polisi. Hivi hamfahamu kuwa wapo vijana ndani ya taifa hili wanapotea? Yaani mimi sina uhakika. Ni kweli rais anafahamu kwamba vijana wa taifa hili tunapotea? Ni kweli kuna utekaji kwenye taifa hili? Mheshimiwa Rais, huu ni mwezi mtukufu na sisi Wakristo tunaelekea kwenye Kwaresma. Basi kama mnashindwa kutekeleza majukumu haya kama viongozi, hebu basi yabebeni haya mambo hata kidini. Nyie wote mna dini zenu. Tunatamani kusikia kauli yenu kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu na kipindi cha kuelekea mwezi mtukufu na kipindi cha Kwaresma. Hebu toeni kauli yenu. Je, mnafahamu kuhusiana na vijana wa taifa hili kutekwa? Mnafahamu kama kuna familia zina majonzi na zimekosa kabisa amani ya kuwakosa wapendwa wao? Je, ni wapi sisi wanachadema na wanafamilia wanaopoteza ndugu zao tukapate faraja au msaada wa kujua ndugu zetu walipo na nani kawachukua? Tunatamani kupata kauli ya serikali. Tunatamani kusikia msimamo na jambo hili, kwa sababu ni jambo linalohusu uhai wa Watanzania. Hatutamani tena kusikia kauli za mtu mwingine yoyote. Tunatamani Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe useme kuhusiana na swala hili, kwa sababu uhai wa mtu mmoja ni jambo la msingi kuliko kitu kingine chochote. Mkuu wa Jeshi la Polisi, msaidieni rais kuhusiana na swala hili la watu kutekwa. Ni ipi kauli ya serikali kuhusiana na kutekwa na kupotea? Kwenye mataifa ya wenzetu, akitekwa mtu mmoja, akipotea mtu mmoja, uhai wa mwananchi mmoja, kila shughuli inasimama, hakuna chochote kitakachoendelea, kwa sababu hakuna namna unaweza kurudisha uhai. Mtu unamrudishaje? Tunatamani kusikia kauli. Tunatamani kusikia kauli ya serikali kuhusiana na kutekwa kwa Watanzania. Na sina uhakika Kama serikali inaamini kwamba inatamani sisi tuwe tayari kuamini kuwa serikali haiwezi kuzuia matendo haya kutekwa kwa Watanzania wenzetu, tunatamani serikali ituambie na kimya chake, labda kama wako tayari kwamba tunapaswa kuamini kwamba serikali imeshindwa kuzuia utekaji, na kama serikali inataka tuamini kwamba serikali inahusika na shughuli za utekaji, ituambie pia, kwa sababu sisi kimbilio la hao wananchi ni lipi? Kila siku familia zinalalamika, watu wanalalamika, wanahangaika. Sasa maswali haya yasipopatiwa majibu yataongeza chuki kubwa sana ndani ya taifa hili, yataongeza chuki kubwa sana ndani ya vijana wa taifa hili na wananchi wa taifa hili, kwa sababu hawa wanaopotea sio kuku, hawa sio ng'ombe wanaopotea, hawa watu ambao sisi tunawatafuta na tunawalalamikia kila siku sio wanyama, ni binadamu.